The Bethel TV, the power of revival. Stay tuned.
Hebu tafuteni uvimbe. Mbona mimi sioni uvimbe? Ni kuna vimbe nazikosa. Kuna vimbe nazikosa sasa sizioni. Hebu tafuta. Hebu jaribu kutafuta. Tumbo si la kwako. Nilisema mtu ambaye akigusa anajua anaikutaga ndiye haja hapa mbele. Akigusa. Ehe. Gusa. Siendelei sana. Ehe. Gusa sasa, naomba tafuta. Naomba tafuta. Alafu ambaye apati ainue mkono wake juu. Ambaye akigusa apati ainue mkono wake juu. Hebu we upati tena. Upati. Upati kabisa. Na ilikuwepo ni ya muda gani?
7 months. 7 months.
7 months ilikuwepo uvimbe hapo. Imetoweka sasa. Usikii kabisa. Mpe Yesu makofi, glory. Ipo. Ipo. Haipo.
Ah, hakuna.
Haipo. Ya muda gani?
Kutoka last year mwezi wa 6.
Kutoka last year mwezi wa 6. Saa hii ukigusa, kwani ulikuwa ukiigusa na unaisikia na mkono wako kabisa?
Sisikii. Eh.
Sasa hivi haipo. Haipo. Imetoweka. Ya ulifanywa mpaka scanning. Sasa haipo. Imekuwa kwako katika jina la Yesu. Hebu jaribu kutafuta. Ipo. Kama ipo niambie tu, haina tatizo. Kama ipo niambie. Uchungu tu, uchungu tu, uvimbe, usikii uvimbe, uchungu tu, uchungu pekee. Kwa nini uchungu ubaki hapo? Ehe, mwingine?
Hapo siwezi ona, lakini daktari akiangalia ananiambia iko kwa kizazi.
Daktari ndiye anakuambiaga ipo. Wewe ukitazamaga hauoni, ukishikaga huoni. Daktari ndiye anakuambiaga ipo. Sasa baada ya great physician Yesu wa Nazareti kumalizana na kesi hii, hata daktari nao wataona haipo. Sasa